Comedian maarufu nchini Kenya na mtengenezaji wa maudhui Erick Omondi hivi karibuni ameibua hisia mchanganyiko baina ya wafuatiliaji wake wa mitandao ya kijamii, na hii ni mara baada ya kushare video ambayo ikimwonyesha mtoto mwenye umri wa miaka 11 akiwa anamhudumia mama yake ambaye ni mgonjwa kwa takriban miaka 7 sasa. Sasa Erick Omondi ameshare video tofauti tofauti ambazo zikimwonyesha mtoto huyo pamoja na ndugu yake ambaye ana miaka 7 wakitoa huduma kwa mama yao mzazi ambaye amelala kitandani akiwa hajiwezi kwa maana ni mgonjwa. Sasa kijana huyo anaonekana akiwa anamhudumia mama yake kwa kumpa dawa pamoja na kumwekea oxygen na kuhakikisha pia anambadilisha nepi kwa maana mama hawezi kuinuka kwenda kupata huduma kubwa au haja ndogo. Sasa Erick Omondi ameshare ujumbe huu ambao kimsingi ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram na akiambatanisha na video hiyo akisema, hii ndio jambo la kusikitisha zaidi nililoliona mwaka huu, na naamini amini na amini usiamini, nimeona mengi. Mama aliyekaa katika maumivu makali anahudumiwa na mtoto wake wa miaka 11. Mtoto huyu alipaswa kuwa shuleni akicheza na kujifunza, sio kumbadilisha mama yake nepi. Ni jambo la kuhuzunisha sana na halikubaliki kiakili, kitamaduni wala kisaikolojia. Hili si tu janga la familia moja, ni kushindwa kwa mfumo wetu wa taifa, mfumo ambao ulipaswa kuwalinda watu kama hawa imeshindwa. Na leo nalala nikiwa Mkenya mwenye hasira na huzuni mkubwa, lakini bado nina matumaini na kesho itakuwa bora. Ikiwa unaweza tafadhali saidia, tuma chochote unachoweza. Akaweka namba hapo ya kumchangia mtoto huyo mama yake ili aweze kwenda kupatiwa matibabu. But the good news ni kwamba mbali na hisia hizo kuibuliwa, yamejitokeza mashirika na watu mbalimbali huko nchini Kenya kumsaidia mama huyo, na hivi tunavyozungumza tayari yuko hospitali, lakini pia vijana hawa wawili ama watoto wake hawa wawili wamerudishwa shule pia kwa ajili ya kuendelea na masomo, huku mama akiendelea kupatiwa matibabu hospitali. Lakini pia Erick anaendelea kusisitiza kuomba michango mbalimbali kwa wadau ili kuweza kuwasaidia vijana hao. Haijafahamika bado baba wa watoto hawa ama mume wa mama huyu yuko wapi na ni tatizo gani hasa ambalo linamsumbua.